Harakati za Bongo.
Tazamwa sana kama mimi nitakavyotazamwa. Lakini kuna sehemu nikienda kwenye familia yako ya bwana mzee harakati, wewe unaweza kupokelewa kifalme tofauti na mimi. Kwa hiyo tunatofautiana nafasi na position na mazingira. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awabariki vijana wetu wanaokuja kujaribu, wadogo zetu. Lakini mimi napenda kuona vijana wanakuja kila siku kwenye game ya muziki wapya, kwa sababu you can be number one all the time. Lazima uachie kijiti, umwachie.
Mimi sijazungumzia vijana ambao unawazungumzia.
Nakuelewa umesema vijana wanakuja na njia zao kujaribu game.
Wengine let's say maybe mtu ametoka kwenye movie, amefanya movie, ameona labda hajafanya vizuri, akafanya vizuri, akaamua kuhamia kwenye mziki, amefanya video vixen, ameona kama nini, akahamia kwenye mziki. Unakuta kama Pierre labda amehit vile, jina limekuwa kubwa. Kesho unaona kaingia kwenye mziki.
Ni kitu mimi havinikeri. Havinikeri wala havijawahi kunipasua kichwa, kwa sababu kaka, mimi ninachoamini kama nilivyokuambia, mimi sio muumba. Kila mwanadamu anaruhusiwa ku change mindset yake na kufanya maamuzi kwa kila anachokiona kiko sawa. Nitakuwa mshenzi sana na mtovu wa nidhamu, si busara kwanza kummention mtu kwamba wewe ustahiki hichi, unastahiki hichi. Nani kasema? Mimi malaika nimetumwa na Mungu kamwambia Harakati za Bongo asitangaze, aanze kuimba sasa hivi kama Barnaba. Do you see? I can't do that shit because I am Barnaba and I own myself. Nitaridhika na position yangu, I own myself. Nitajisemea mimi, hapana, can't do the shit. Siwezi kufanya bongo movie. Why? Kwa sababu mimi siwezi kuimudu bongo movie. Nitaimba tu. Ah, bwana mimi siwezi kuwa mwimba ngonjera leo, naanzaje? Nikae polisi leo? Hapana, mimi sio hobi yangu. Nitastay kwenye position yangu kwa sababu nimeamua hapo, nimechoose hapo. Ikitokea siku bwana, ngoja nijaribu bongo movie, nitajaribu. Hamna mtu ananipangia kwa sababu I own myself, they own ourselves. Kwa hiyo naamini si kitu kibaya kujaribu, si hawanichukizi. Napenda hiyo kwa sababu kila mtu anaruhusiwa kujaribu kwenye maisha. Afu unaweza kukuta pia kwenye bongo movie au kwenye video vixen alikuwa fiti. Shilole alikuwa bongo movie, lakini ametengeneza hela nyingi sana kwenye muziki. Sana sema kama Mande katengeneza muziki kuliko movie, kafanya muziki mzuri kama Mama Ntilie sasa anauzia vyakula mabenki. Sio Shilole amekuwa mhamasishaji katika sekta mbalimbali za mabinti. She's a superwoman ambaye ana motivate, amekuwa influencer. Makampuni yanamtumia kama advertise, kama branded, kama ambassador. I'm glad. Zao langu pia lile la vizuri. Yuko Luludiva ambaye alikuwa video vixen na sasa hivi zao langu pande zote kama unavyojua. Sio vizuri. Kwa hiyo Luludiva pia naye vile vile alikuja kama video vixen, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu nimempa nguvu, tumempa support, wadau wamembeba. Leo naona na kizi kipato chake, anaishi maisha yake, heshima yake imezidi kuwa kubwa, makampuni yanamtumia, people that use it. Kwa hiyo sio Luludiva tu, Hamisa Mobetto tumemwona watu walidharau, lakini sasa hivi Hamisa Mobetto nimecheck juzi YouTube channel yake ina subscriber 40,000. Anasogea, manake huyo ni mtu ambaye anatosha kuingiza income na kujiingizia kipato, lakini ni mama na watoto wawili. I'm really glad kuona makampuni yanamtumia, yanaendelea kumpa support kwa sababu when she get something anarudisha kwa kids familia yake. Hawezi kuzalisha jamii wala hawezi kuzalisha kizazi kwa kwenda kufanya labda umalaya kama watu wangetaka, labda akajiuze, lakini kwa maana yake amekwepa aibu na fedheha ya taifa, ameenda kujikizi maisha yake kama mwanamke, na she's a superwoman tu. Ana prepare self yake vizuri, ana motivate, ana influence nzuri, anakula endorsement kibao. Sasa hivi nimemuona ni balozi wa makampuni mbalimbali, sisi kwa mention hapa, lakini as you can see unaona uko publicity really glad kweli kweli. Sio huyo tu, watu wengi kina Mbalulu walikuwa ma video vixen, lakini wameacha mambo mengi ajabu, wamekuwa ma artist kina Gigmani na people that respect. Mtu kama Gigmani sasa hivi ni msanii wa kimataifa bwana. Tunathubutu kusema. Si, mimi sije kudharau mtu kikweli. Mungu anisamee mimi, hata mtu akija kuimba va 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 nitamsupport. Achana na hiyo, tunaona watu wengi tu. Umeona juzi babake Diamond amejaribu kuimba,
Wewe unaionaje? Sawa.
kitu kizuri. Mimi hata mimi babangu akija kuimba leo siwezi kushangaa. Kitu kizuri kwa sababu baba amejaribu. Alafu unajua nani kakwambia muziki una mwenyewe? Hebu niambie.
Muziki hauna mwenyewe.
Nani kakwambia habari zina mwenyewe? Kwa hiyo yani you can be secured.
Kuna talent, kuna ile talanta kwamba unaona huyu,
Yeah. Ndio maana nimekwambiaje? Yeah, ni kweli. Kwenye makundi Mungu amegawa kila mtu na urefu wa kamba. Anasema kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake. Lakini pia kwa Waswahili sisi kama sisi watu wenye karama ambao tumesali tunasema hivi, Mungu atakufuata vile unavyomuita. Kwa kama ulimuita kwa kujaribu na
lakini pia Mungu hakupi kama hataki.
no, hata ukimuita kwenye masiara, lakini kama ukiwa na nia masiara itatimia. Yaani Mungu haijalishi umemuita wapi, umemuita chooni, umemuita, anakupa unachokiomba.
Anakupa unachokiomba.
Ndio maana hata mchawi anaomba, Mungu nisaidie hii lizi mfikie bwana harakati miguu iteguke. Yaani hata mchawi anaomba.
Sasa inategemea ni Mungu gani ambaye anajibu.
Hakuna, ni Mungu huyo mmoja. The difference is umeomba kupata Range Rover, utapewa Range Rover. Wewe uliomba baskeli, utapewa baskeli.
Tumeelewa vizuri? Na Mungu hana nafasi wala position na muda kaka. Mungu anaweza kumuomba chooni. Naomba hela na ikaje chooni.
Kwa sababu hata shetani tunaamini ana uwezo pia.
Lakini usisahau ni kiumbe cha Mungu pia. Hana mamlaka juu ya Mungu. Yaani mwisho wa siku anayebaki juu ni Mungu.
Hapo tuache kwanza. Hapo hatutomaliza hiyo mada ndefu sana.
Hiyo nimalizie hapo. No, nimalizie hapo hapo tena kwa kuonyesha mfano mwingine ulio hai. Ngoja nikupe mfano ambao uko hai sana. Kuna talent na kuna pop star. Sasa hivi duniani na ulimwengu wa digital, people that love pop star, vitu vinavyokuja haraka na kuisha. Lakini kuna option mbili tu kwenye kujibu hilo swali lako. Kuna maji na wine. Wewe utachagua kwa nini?
Inategemea na mimi napenda nini wakati huo.
Kwa mfano sasa
Maji.
maji. Hata mimi ningechagua maji. Why unajua? Kwa sababu kwanza ni why. Cha pili yako simple but everybody is coming to use. Kila mtu anatumia maji. Nani hatumii maji? Hata mtoto anayezaliwa leo akizaliwa pap anaenda kuoshwa na maji, kusafishwa. Kwa hiyo maji, that's the best thing. Lakini ushaona maji yanabadilika rangi? Hayana complicate, meupe, yanajulikana ni matamu na ladha hii.
Yakibadilika ujue juice.
Yakibadilika uje juice, na hata juice haiwezi kuwa juice bila maji.
Maji.
Kwa hiyo unaona umuhimu wa maji, lakini chupa maji inauzwa shilingi 500. Wine
Mpaka 70, mpaka 500,000 inategemea.
si ndio? Kakose maji miezi mitatu hapa Tanzania uone kama utaitafuta hiyo wine. Kwa hiyo unagundua sometimes you can be normal, lakini watu wakaheshimu nafasi yako. Kwa maana yake nini unajua? Silazimishi, huwezi kulazimisha Hamisa aimbe sana kama Ruby. Mkataka kuanza kucompare. Haiwezekani. Hamisa she's a pop star. Ana uimbaji wake, ataimba hule Hamisa, Ruby atabaki kwa Ruby. Kwa hiyo maana yake ni hivi, hatuwezi kujaji talent sana kwa sababu pia kuna wale tunaita commercial au ni commercial, ni pop star, muziki wa biashara na upo duniani tunaona kina nani Cardi B wamekuja, kina Nicki Minaj, wako wasanii wengi duniani wanafanya hizo.
Muziki wa biashara.
Ni talent lakini ndani yake wako kama pop star, kina yule jamaa imba this is America, this is
Wewe ni mtu wa movie.
si unaelewa vizuri? Kwa hiyo what I need to say, sio kila mtu anayejaribu kufanya muziki basi anatakiwa amekomaa kuimba hapa. Kwa hiyo wewe ni kuchoose tu. Mimi harakati za Bongo leo nataka kuimba lakini nianze wapi? Niimbe straight moja kwa moja au niende chuo Bagamoyo nikasome kwanza muziki, au nimtafute Barnaba ni coach vocal kwanza, ili nikichomoka nichomoke kamilifu, au niingie tu nifanye zangu mambo jokes jokes. Unaruhusiwa kufanya kwa sababu kila mtu ana uhuru wa maisha kujaribu anachokitaka. Kwa hiyo hilo swala kuniambia wengine wanatania, wako wengi wanatania siku hizi imekuwa kama ni fashion, lakini mimi napendezwa na utani wao kwa sababu wanazidi kutuachia sisi nafasi za kuona kwamba sisi tuko serious.
Sawa. Miaka 18 kwenye game sio midogo. Ni mingi sana. Na mpaka leo ukitaja Barnaba kwenye ramani ya muziki jina bado lipo. Yaani ukianza kutaja wasanii watano au watatu, Barnaba hakosi kwenye ile namba. Kitu gani ambacho kimekufanya uweze kuwa yani Barnaba wa muda wote miaka 18?
Discipline, hamna kitu kingine. Discipline, sina kitu kingine. Nimekwambia mwanzoni, ukiniambia nikwambie vitu ambavyo najivunia kwenye muziki wangu, kwa nini why mpaka leo? Siwezi kuambia tu kwa sababu mimi wangu mimi naimba sana, mimi na wewe mimba, hapana. The best thing nawaambia tu, my key is discipline, permanent communication. Hiyo ndo sababu why Barnaba mpaka leo. 19, 18 years sio kitu kidogo. Miaka 18. Wasanii wengi wameanguka hapo, wameniacha, wamechali huko wengine. Lakini hata sijui wameenda wapi. Lakini nawashauri tu wadogo zangu wanaokuja sasa hivi, discipline ni kitu kizuri sana. Mahusiano mazuri na watu, wadau, heshima kwenye nidhamu, juhudi binafsi, nidhamu, utiifu, kusikiliza, kuwa karibu na media, social media, tuwe waangalifu because the way you look, the present, the way you speak, the way you are. So you have to be careful, you have to protect yourself because unachokiongea ndio kinafika kwenye jamii. Na sasa hivi ulimwengu wa digital bwana, ukiongea neno moja dakika 10 amelizungushia. Kwa hiyo lina spotlight sehemu zote. Kwa hiyo we need to be careful sana mitandao ya kijamii. Kwa jamii inatuangalia, wigo kwa mpana. Jamii inavyotazama imekuwa ni kubwa zaidi kwa sababu tunaifikia jamii kwa haraka sasa kulingana na ulimwengu wa digital ulivyokuwa. Kwa hiyo lazima tuwe makini. Kwa hiyo sababu pekee why Barnaba mpaka leo kwenye game nipo na mpaka leo naendelea kufanya vizuri na graduate wanapenda muziki wangu. Watu hawapendi tu muziki wangu, wanapenda maisha yangu. Sina too much noise. Na nimekuwa mkarimu, nisikie kwenye matukio ajabu ajabu, nikuti nimelewa, nimesikia nimempiga mtu.
Hakuti umelewa lakini unakunywa.
Sinywi kabisa. Sinywi, mimi sija kunywa pombe, situmii kilevi chochote. Kama watu najua unajua, sema wanataka tu kuni enjoy. Kwa hiyo mimi situmii kilevi chochote, sijawahi kunywa.
Na sijawahi kunywa tangu nimezaliwa na mama yangu mzazi tumboni kwake kabisa.
Kabisa.
Yani hata yani sijawahi kuvuta, sijawahi kunywa, yani chochote kaka.
Wala kuvuta hata kamba.
Kama nishavuta sana. Naweza kuvuta mabangi, kuvuta masigara, vitu vya moshi kama hivyo, vinywaji, alcohol yote sijawahi kutumia kwenye maisha yangu. Na mimi nimelelewa kwenye maadili. Kwa hiyo labda huenda pia nikizungumza kulelewa kwenye maadili unasema nimetumia ile neno kumradhi kidogo nitakaye mdispute. Lakini mimi nimelelewa kwenye maadili ya kidini, kinidhamu kama mtoto, baba na mama, familia, shangazi, babu, bibi wapo. Kwa hiyo nimekuwa kwenye namna hiyo, lakini pia nilisoma chuo ambacho kina nidhamu ya hali ya juu sana. THE ni moja ya chuo ambacho kimenilea kunifundisha biashara namna gani, how to speak to the people, unazungumzaje, nobody's perfect, eh? Kuna muda unaanguka, lakini nilifunzwa pia namna pekee ya kuendelea kuheshimisha nafasi yako unapojikwaa, basi omba radhi haraka.